Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania, na leo tunazungumzia urasimishaji wa biashara kwa maana ya kwamba tutatizama umuhimu wa urasimishaji wa biashara kiuchumi, na kawaida tunakuwa na mgeni, na leo tuna mgeni Bwana Bakari Ali Mketo. Bakari, karibu sana bwana.
Asante. Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Bakari, tunajua mimi nafahamu unatoka BRELA, lakini watazamaji hawakufahamu.
Naam.
Jitambulishe kwa kifupi, Bakari pale BRELA ni nani, anafanya nini, na baadaye kidogo tutazungumzia BRELA alafu tutaenda kwenye urasimishaji. Yeah.
Kama ulivyotangulia kusema Profesa, mi naitwa Bakari Ali Mketo, ni mkurugenzi wa utawala na fedha BRELA. BRELA ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo mbali na majukumu mengine imepewa jukumu la urasimishaji wa biashara, majina ya biashara, makampuni, leseni za biashara, leseni za viwanda, alama za biashara na huduma, na vile vile patent, gunduzi mbalimbali.
Gunduzi, yeah, sawa. Binafsi nimeandika zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwa mfano pepa moja niliwasilisha kule India. Kwa nini baadhi ya biashara hurasimisha nyingine hazirasimishi? Ukimsoma mtu kama Profesa Hernando de Soto atakwambia biashara isiyo rasmi ni mfu. Ni mfu kiuchumi, ni mfu kisheria.
Ndio.
Ukisoma taarifa mbalimbali, hotuba kwa kweli ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaposoma hotuba yake bungeni, kati ya mambo ambayo kila siku yanakuja kama baadhi ya malengo ya nchi kwa mwaka wa fedha unaofuata ni urasimishaji wa biashara zisizo rasmi.
Ndio.
Kwa sababu mbalimbali bila shaka. Sasa mara nyingi tuzungumzia urasimishaji, sisi tuseme wafanyabiashara ambao sio rasmi sasa ufikiria kwamba nikirasimisha bwana, maana yake anakuja bwana TRA kunitoza.
Naam.
Anashindwa kuona huu upande mzuri. Kwa swali la kwanza ambapo mtu atajiuliza, mimi kwa nini niende nikajishtaki huko BRELA kwa kujirasimisha? Kumbe kuna faida nyingi sana.
Ndio.
Ndio.
Ni kweli ulichokisema Profu. Tunaangalia sana upande hasi ambao ukiuangalia ni mdogo sana na inawezekana haupo ukilinganisha na faida zinazopatikana na urasimishaji.
Ndio. Na faida zake. Ndio.
Na kwa mfano nasema juzi nimetokea Simiyu, moja ya maoni ya wadau wengi wanasema hata kwenye hivi vitambulisho vya taifa walivyopewa wanatamani kuona siku moja wana shift kutoka kwenye kulipa 20,000 kwa mwaka wao wanalipa kodi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Watanzania ambao wameshaamka na kuona kwamba wanatakiwa wapige hatua wapo, na kama tunazungumzia kwamba tunatakiwa tutoke kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda kwenye uchumi wa kati, hatutotoka hapo bila ya kutoka na uchumi wa mwananchi wa kawaida.
Aha. Ndio.
Na uchumi wa mwananchi wa kawaida hauwezi ukatoka hapo kama hajarasimisha. Kwa hiyo urasimishaji na uchumi ni kama two side of the coin, ni pande mbili za sarafu moja, huwezi ukavitenganisha.
Aha. Ni za sarafu ile ile.
Ukivitenganisha maanake hauna kitu kama hicho tena kwenye yes.
Ndio. Yeah. Na ukiangalia study nyingi kwa mfano za ILO, shirika la kazi duniani, kwa kweli watuambia kwa bahati mbaya watu wengi katika Afrika na Tanzania kwa maana hiyo tuko katika uchumi usio rasmi.
Ndio.
Biashara ziko nyingi, shughuli nyingi za kibiashara zinafanyika huko, mapato yanapatikana na kadhalika, lakini hazitambuliki rasmi kwenye uchumi.
Ndio.
Kwa maana hiyo hata tunavyokuja sisi wachumi kupima pato ghafi la taifa haziingii kwenye takwimu rasmi za uchumi.
Ndio. Hazingii. Kwa hiyo tunakuwa na takwimu ambayo sio rasmi, sio ya kweli.
Ndio.
Ni takwimu ambayo inaacha baadhi ya vitu nyuma kwa sababu tu hizi vyanzo vya biashara havijarasimishwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunataka takwimu sahihi, kama tunataka tupige hatua kwa ngazi ya uchumi wa mtu mmoja mmoja mpaka uchumi wa nchi, urasimishaji haukwepeki.
Ndio. Haukwepeki, ndio.
Naam.
Na tafiti mbalimbali binafsi nimeandika na nimezungumza na baadhi ya watu, kusema kweli urasimishaji huu tunasema ni stick and carrot. Yaani inabidi kwanza inabidi kuwepo vivutio.
Ndio.
Mtu aone mimi kwa nini rasimisha na kadhalika. Na naelewa BRELA kati ya mambo mnafanya ni hiyo kuhamasisha urasimishaji. Nafikiri ndio labda kilichokupeleka Simiyu kwa mwanafunzi wangu mwingine Mheshimiwa Mtaka.
Ndio, Simiyu. Mtaka, naam, naam.
Kati ya marasi wanaofanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema katika kurasimisha sasa, na nimeshukuru sana, labda baadaye tutazungumzia hizi wale vitambulisho vile tunasema vitambulisho vya rais hivi vya hizi fedha za juzi hapa, kwamba ni vizuri kwamba mtu aone kwamba, yani tunasema mtu aone umuhimu wa kuhitimu.
Ndio, ndio. Ndio rais, naam. Naam.
Ndio.
Tunasema umuhimu wa kugraduate, aone kwamba mimi sasa siwezi tena kuendelea kutokuwa rasmi, aone kwamba bwana, ile tenda pale halmashauri siipati kama mimi sio rasmi, aone kama nitaipata, lakini ninapozidi milioni 10, 20 siwezi kuipata tena na vitu kama vile.
Ndio. Ndio. Naam, naam. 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 Na ndio lengo la rais hasa.
Ehe.
Lengo la rais hajatengeneza limit ya watu kukua au uchumi wa nchi kukua.
Ndio. Ehe.
Lengo la rais anataka hawa watu, kwa mfano, wanapotoa 20,000 hawalipi kodi ya eneo. Wanafanya kazi bure kwenye lile eneo.
Ndio.
Hii kodi maana yake kama alikuwa na save 5,000, sasa ana uwezo wa kusave 15,000. Hii 15,000, hii 10,000 iliongezeka anapeleka wapi? Lazima ifike wakati ya graduate aende kwenye hatua nyingine, ili kuna mwingine anayechipukia hapa, kwa sababu kama umetoa kwenye mkoa au wilaya vitambulisho 10,000 labda, let's say, tunategemea mwakani unaweza ukatoa 12,000, lakini sio kwa watu hawa tena, ni kwa watu ambao wameibuka kuja hapa juu.
Ndio. Ndio, kwa wapya. Ndio.
Sasa wapo ambao wana kiu ya kutoka kwenye hiyo 20,000 kwa sababu sasa amefungwa mikono, hawezi kukopa, hawezi kukompiti kwenye tenda, hawezi kuitangaza biashara yake nje kwa sababu haina kitambulisho chochote, haina namna inavyoweza kumtambua kuingia kwenye ushindani wa kibiashara.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo naye ana hamu ya kutoka kwa wale wanaoelewa haraka, na ndio lengo hasa la nchi na la rais pia.
Mtu atajiuliza, ni kweli tunaelewa kwamba unavyorasimisha biashara kwa kweli ni muhimu sana kwa uchumi, kwa maana ya uchumi kuwa na takwimu rasmi sahihi za uchumi, lakini yule mrasimishaji vile vile tunasema kwa access finance. Kusema kweli, baadhi ya vyombo vya fedha ukienda, huwezi kwenda benki huko hatakuuliza bwana, leseni iko wapi, jina liko wapi, wewe ni nani, unatambulika wapi, anwani yako iko wapi.
Wewe ni nani?
Hivi ni vitu vya kawaida sana katika biashara.
Ndio.
Kuna wakati unataka uongeze mtaji wako, sio kwa kukopa tu, hata utataka uende pengine kwenye soko la fedha ukapata mitaji kwenye soko la fedha.
Ndio. Ndio.
Tumezungumzia pia kwenye vipindi baadhi ya vipindi vilivyopita, tutataka tukutambue rasmi. Sasa BRELA kama BRELA pale, sisi tumezoea kwamba watu wengi kwamba ni sehemu ya leseni tu. Yaani labda tuweze kuweka hii wazi watu waelewe vitu ambavyo kwa maana ya urasimishaji BRELA inarasimisha biashara kwa vitu gani, kwa sababu kuna baadhi ya vitu, kwa mfano hapa tukizungumzia hizi nembo na alama za biashara, trademarks hizi, kuna watu wana mabrandi makubwa sana lakini hajasajiliwa popote, unajua eh?
Ndio. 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 Ndio.
Na mtu yote anaweza akalikwapua akaenda kulisajili kwa jina lake akafanya biashara.
Na niseme tu Profesa, ni kama vile tulikuwa pamoja, nilikuwa kwenye sensitization, tulianza kanda ya nyanda za juu kusini, tukaenda kanda ya ziwa, tukaenda kanda ya magharibi na kanda ya kati.
Ndio. Ndio.
Kuna wateja wetu wamejigawa katika makundi mawili au matatu. Kuna kundi la kwanza haijui kabisa BRELA ni nini na inafanya shughuli gani, na wakati unawapelekea kuwafundisha kuhusu mfumo wetu mpya wa usajili, online registration system, yeye anakuambia kabla hujaanza hilo kwanza nielezee wewe ni nani, unafanya shughuli gani.
Aha. Ndio. Iwe ni nani? Ndio.
Kwa hiyo unapata kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi ambalo linaijua BRELA kama ilivyojipambanua kwenye upande wa makampuni na majina ya biashara tu, haielewi kwenye upande kwamba leseni, kumbe leseni ya viwanda na leseni ya biashara ni vitu tofauti.
Ndio.
Kumbe na nyinyi mnatoa hivi vitu, kumbe nyinyi mna kitu inaitwa trade facilitation, kumbe nyinyi mna patent mnagundua.
Ndio. Ile kuwezesha biashara.
Naam, naam. Sasa ukiwaangalia wote hawa unakuja na kitu sasa kwamba hapana, kumbe tunatakiwa tutoke zaidi na hata kuvitambulisha vitu vingine ambavyo inawezekana vikaitambulisha zaidi BRELA kuliko hata hiyo usajili wa makampuni na majina ya biashara, kwa sababu kusajili jina la kampuni na jina la biashara ni kitu kimoja, kusajili trade and service mark ni kitu kingine, kusajili gunduzi ni kitu kingine, kusajili leseni, kutoa leseni za viwanda ni kitu kingine, na kutoa leseni za biashara class A ambayo ilikuwa inatolewa wizarani ni kitu kingine.
Ndio. Ndio. Kingine.
Na kila kimoja sio lengo lake kumuongezea mzigo mwananchi wa hali ya chini, ila lengo lake ni kumpandishia thamani ya bidhaa yake.
Aha.
Kwa mfano sasa hivi tumefikia hatua thamani ya alama ya biashara kuna wakati inakuwa kubwa kuliko thamani hata ya bidhaa yenyewe.
Tuzungumzie mfano wa Google.
Ndio.
Hili li kampuni li Google tunalolifahamu huko duniani eh?
Naam. Kwa mfano Google, yes, kwa mfano kwa Google tu kwa takwimu niliyoangalia juzi, Microsoft yenyewe ya Google thamani yake ni dola bilioni 753.
Ndio. Okay.
Lakini ile alama ya biashara, ile nembo alphabet zile neno Google, thamani yake ni dola bilioni 739.
Ndio. Ndio. Karibu sawa kabisa. Kwa hiyo kwa maana ya nembo tu ile Kwa kweli ni karibu kubwa kuliko kampuni yenyewe.
Zinakaribia sawa. Naam. Kuliko kampuni yenyewe. Na hapa Watanzania wanatakiwa wajue kwamba inafika wakati watu hawajui thamani ya nembo zao. Inafika wakati mtu anauza kampuni yake bila kuuza nembo as a separate entity.
Bila kuuza nembo. Aha.
Yaani unapouza kampuni yako kuna wakati uuze nembo kwa soko lake yenyewe, na usimuuzie mtu kila kitu, unakuwa
Basi ndio. Umejiminya kwa kweli, umejinyima.
naam.
Na kwa maana
Naam, hiyo kwa mfano Google, kwa mfano Nike, ile tiki tu ile tiki ambayo nafikiri inafahamika sana Watanzania.
Tunafahamu kwenye mpira, kwenye raba, kwenye t-shirt, akina hao na akina Adidas sasa.
Yes, kwenye viatu, ile naam. Sasa ile tiki tu mpaka juzi thamani yake ni dola bilioni 32.4. Tiki tu ile.
Na mtu afahamu, ni vizuri watazamaji wakaelewa, sio swala tu la kwenda kuweka tiki yako pale.
Naam.
Ile ni maana.
Ile yes, na ndio tiki tu ile ni dola bilioni 32.4.
Thamani yake umesema bei gani ile tiki tu pale?
Mercedes Benz wao nembo kile cha Mercedes Benz tu kile ni dola bilioni 25.6.
Ile kinembo na Yeah.
Sasa ukiangalia huyu mtu aamue kwamba sasa mimi ninauza nembo yangu, alama yangu ya biashara tu, anakuwa na thamani, anakuwa na utajiri mkubwa kiasi gani kabla hajaiuza kampuni.
Kiasi gani? Na ndicho tunachozungumza, umuhimu wa urasimishaji wa biashara kiuchumi. Kwa maana gani? Yote hayo unayafanya, lakini sio kama sio rasmi, nembo zako sio rasmi. Sitaki kwanza kutaja majina ya watu hapa, lakini kampuni inaitwa XYZ na nembo hii na nembo hii na nembo hii, lakini haijarasimisha.
Naam. Naam.
Maana yake kwa kweli haimiliki, huimiliki ile.
Tuzungumzie hapa tulipo tu ITV. ITV sio kampuni, yenyewe ni brand.
Ni brand.
Na kuna wakati imepata zawadi ya super brand kwa
Watataka waseme super brand.
super brand, naam. Kilichodadavuliwa pale ni brand.
Ndio.
Yaani ni nembo hii tunayozungumzia sasa.
Ndio.
Haijazungumziwa kampuni.
Ndio.
Sijui naeleweka hapo?
Kwa maana ya kwamba kama mtu angetaka aje ainunue, pesa nyingi sana itabidi zimtoke.
Naam. Kutokana na ITV tu. Kwanza yenyewe ni super brand. Sasa unategemea thamani yake inategemea na usupa wake. Nilikuwa napitia pale naona ile manual volume ya 5 ya super brands in Africa, in East Africa.
Ndio.
Ukiziangalia zimetajwa pale.
Ndio.
Sasa pale haiangaliwi kampuni, haiangaliwi jina la biashara, haiangaliwi leseni yako, inaangaliwa ile brand tu.
Ndio.
Sasa mtu atakayelalamika kwamba kunisajilia brand yangu ni kunipa mzigo mzito, maana yake haelewi thamani inayopatikana.
Sasa kingine ambacho pia ni muhimu kuelewa, kwa sababu mtu atauliza, wewe unataka tuje turasimishe, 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 gharama zikoje? Kuna watu wanaogopa kwa kuto. Mimi kama mwalimu wako na kulaumu wewe mwanafunzi, labda mjapeleka elimu, watu wengine wanafikiri ni ghali sana, mnahitaji mamilioni, mabilioni.
Naam.
Mimi nafahamu sivyo.
Asante.
Tuweke wazi, kwa sababu issue nini? Hapa tunataka biashara zirasimishwe. Waziri wa fedha kila wakati akisoma hotuba yake pale, nimezisoma mimi zaidi ya miaka 10, 20, kila wakati nazisoma pale, utaona swali neno urasimishaji wa biashara zisizo rasmi linajitokeza kila mwaka kila mwaka. Lakini bado wengi tunakuwa wazito kidogo kwenda kurasimisha. Na kati ya vitu tunavyoogopa ni kwanza tutazungumza mchakato, unafuata taratibu, lakini kingine ni bei.
Bei.
Watu hufikiri ni ghali sana, kumbe sio actually.
Basi mimi niseme kwa pande zote mbili, kwanza wa mchakato, pili kwa bei. Kwa mchakato sisi tulikuwa tunasajili kwa njia ya makabrasha.
Ndio.
Yaani ilikuwa mtu lazima aje physically, aje na dokumenti zake, atoke Kigoma, aje Brela, jengo la ushirika ndio.
Atoke Kigoma, wakati ushirika, jengo la ushirika pale.
Sasa tumekata hiyo kamba.
Ndio.
Tumefika wakati tunamnyanyua mzigo wake, tunamsaidia kule alipo, tunasajili online sasa. Sasa kwa njia ya mchakato labda aseme hajui namna ya kuenenda kwa online system, na ndio maana tunapita nchi nzima kuelewesha namna gani ya kusajili online kwa hii ORS system.
Ndio. Ndio. Na kimsingi kusema kweli, kwa maana tukiwepo vitu kama vile chemba za commerce, wakiwepo vitu kama SIDO, akina nani, na vikiwepo vipindi kama hivi, kimsingi kabisa inapaswa kuwa ni njia rahisi sana.
Ndio. Maafisa biashara, yes. Naam.
Huhitaji kubeba tena makabrasha yako yote kutoka unakotoka, naenda kurasimisha biashara Dar es Salaam.
Naam. Na ieleweke tu kwamba wakati wanalalamika kuhusu gharama za urasimishaji ilikuwa ina include na transport cost, yani ya kutoka kule alipo kuja hapa, accommodation, kulipa watu, kufanya nini.
Anakotoka.
Sasa hivi anazungumza na mfumo, maana yake haji mpaka huku, ile gharama yote umepunguza.
Na hatujazungumza hizo bei hapo.
Sasa tunaenda kwenye bei sasa. Baada ya kusema anapungukiwa na zile gharama za usafirishaji, lakini vile vile tumetoa kwenye mitandao yetu sisi, kwenye website yetu gharama zote ambazo tunasajili. Kwa mfano, kampuni ya kiwango cha chini kabisa ambacho ni mtaji wa kuanzia 20,000 mpaka milioni 1 ni karibu takriban 175,000 kusajili.
Ndio.
Na kwa kampuni ambayo yenye mtaji mkubwa zaidi ni 512,000.
Yaani hiyo ni kuanzia milioni 50 to infinity.
Ndio. Mpaka ukomo mwisho mwisho.
Mpaka ukomo wote wa mtaji utakaouweka ni 512,000.
Ndio.
Ukiangalia vile vile kwa kuangalia hawa watu wa hali ya chini tuna majina ya biashara ambayo gharama yake ni shilingi 20,000 tu.
I see. Ndio.
Ambayo hii sasa haitoangalia ni kikundi cha watu wangapi au ni mtu mmoja, yani sole trader au partnership, zote ni 20,000. Lakini vile vile ieleweke kwamba BRELA yenyewe sio trade oriented, yenyewe ni service oriented.
Sio
Sisi ni ya kutoa huduma ya faida.
amjaenda pale kwa ajili ya faida vile. Ndio.
Sisi tumeenda kwa ajili ya kutoa huduma. Na kwa mfano kwenye upande wa patent, gunduzi, sisi ndo the cheapest in the world kwenye usajili wa gunduzi, na hata nchi zingine wanatushangaa.
Ndio.
Nafika wakati wanauliza ni 22,000 tu, 22,000, 22,000 tu,
22,000. Na mimi hata mimi nilivyosikia nikauliza kwa maana ya 11 la 12 alafu 1000 1000.
2,000.
Kumbe ndio hivyo.
Naam,
Maana uliosema 22 nikasema milioni au ngapi?
naam, ni 22,000 tu kwenye usajili ya gunduzi.
Ndio. Lakini unajua umuhimu sasa, umuhimu ya, mtu anaweza akasema ah, bwana sisi sajili, lakini hicho alichogundua tuseme kikatekwa na mtu mwingine kikashikwa bila hata kutaja majina, lakini tunafahamu kwa mfano mtaalamu mmoja aligundua hii swala hii ya kuweza kumwagilia kwa kutumia simu, alafu hakuisajili
Na mtu mwingine ndio kwa kutumia simu. Ni mdada wa SUA yeye. Tulienda tukamuona ana uwezo wa ku control taps zile za kumwagilia kwenye, yes, kwamba kwa simu yake.
bomba zile kwa simu yake.
Yaani yupo hapa kwenye maonyesho lakini ana uwezo wa kucontrol kwamba sasa hivi bomba fulani lipeleke maji kwenye kitalu fulani, bomba fulani lipeleke maji kwenye kitalu fulani.
Kwa hiyo yupo ndio.
Wachina walikuja wakapiga naye sana picha, lakini sisi tulichoenda tulienda kwa lengo moja tu, kumwambia sasa hii ni bidhaa nayo inatakiwa uisajili.
Aha.
Akachelewa, alivyochelewa wale Wachina wakazileta zile kwa njia ya simu, ile teknolojia wakaileta walivyo.
Ndio. Na akileta huwezi kumkataza kwambia nimeiona mahali fulani ni fulani.
Ukiiona kama haijarasimishwa ni mfu kama ulivyosema mwanzo hapa.
Ni mfu, ni mfu. Na tumsome Profesa Hernando de Soto, ni ameshughulikia sana mambo ya urasimishaji, amezungumzia sana kwenye ardhi na kadhalika, na alikuja hapa ni wakati wa Mzee Mkapa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Anahusiana sana na urasimishaji hasa wa ardhi, lakini hata urasimishaji wa biashara. Katika vitabu vyake hiyo Dead Capital anazungumzia kwa kweli, na mwanzoni nilikuwa simuelewi sana mwelewa kwamba kama biashara yako hujairasimisha ni mfu kisheria, ni mfu kiuchumi.
Naam.
Mfu kiuchumi kwa maana ukienda huko kwenye vyombo vya fedha huko kusema bwana nikopesheni, hata uze biashara iko wapi, imesajiliwa wapi, leseni iko wapi?
Tena naam. Tena huyo huyo dada tumemfuata tena juzi, ana kitu kipya.
Ndio.
Kwa sababu ilifika wakati sasa baada ya gunduzi ile ya kumwagilia akawa anashindwa kucontrol maji katika zile vitalu vile.
Aha, kwamba yaingie kiasi gani?
Kwa hiyo yes, kwamba inafika wakati maji yanafurika kwenye vile vitalu na kuna baadhi ya mazao yakiongezeka maji sana ni athari. Kwa hiyo sasa ameweka kitu cha kupima unyevu ule. Ukifika unyevu wa kiwango fulani, maji yanakata kwenye ile tap fulani, inafungua tap nyingine.
Ndio. Yanakwenda pengine.
Naye tukamwambia, tumemuhimiza pia, amesema atakuja, naye tumemuhimiza aje kusajili.
Sawa. Na tuelewe duniani, yani kwa uchumi tunaozungumza sasa hivi, tunazungumzia umuhimu wa urasimishaji kiuchumi. Uchumi tulioko sasa hivi tunasema ni knowledge economy, yani ni uchumi kwa kweli wa akili. Wanafunzi wangu wanasema ni knowledge intensive, ni uchumi unaotumia sana vichwa, na tusipotumia nafasi vizuri unajua katika uchumi, katika biashara sasa hivi mawazo, ugunduzi na vyote hivyo ni muhimu kuliko hivi vitu tangible, kuliko vitu tunavyoshika.
Naam.
Ni muhimu kuliko dhahabu, kuliko kopa, kuliko vitu kama hivyo.
Yes. Naam. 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 Naam, kweli kabisa.
Sasa ndio muhimu, tusivyorasimisha, kusema kweli, ile thamani halisi ya uchumi wetu inakuwa haipo.
Na hapo Profesa, niweke wazi, wengi watekelezaji wa sera ya nje ya viwanda, Tanzania ya viwanda, wamejikita kwenye viwanda kama vile jengo na machinery na zile nyenzo zile, lakini wameiacha hii gunduzi.
Ndio. Majengo. Ndio.
Lakini vile vile kwa BRELA nisisahau hicho, tuna kitu kinaitwa trade facilitation ambayo inatokana na WTO.
Ndio. Ndio.
Kuna agreement, yes, World Trade Organization, ambayo kuna agreement ya trade facilitation ambayo sasa yenyewe inataka kwa mfano nchi au sisi wasajili kama BRELA tuweke kwenye soko takwimu za kibiashara.
Ile shirika la biashara ya. Ndio.
Kwa mfano tunasema pamba inapatikana Simiyu.
Ndio.
Pamba hii inapatikana Simiyu, upatikanaji wake wa usafirishaji wa hiyo pamba inakuwaje, gharama zake za usafirishaji, njia gani za usafirishaji, leseni gani au hatua gani atatakiwa apate.
Ndio. Aha.
Sijui nimeeleweka eh? Kwa hiyo for export,
Ni kama vile ndio unavyozungumzia mazingira yale ya biashara, kuweka kila kitu wazi, inapatikana wapi, kiasi gani, mzalishaji ni nani, sheria.
naam, ndio, ehe,
Mimi miaka mingi iliyopita 2006 niliombwa na ufalme wa Thailand kwa kweli kutizama taratibu za biashara na uwekezaji Tanzania, Ethiopia na Botswana.
naam, ndio, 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 ehe, yes, yes, nifuate,
Ndio vitu kama hivyo, nini kinapatikana wapi, taratibu zikoje, sheria zinasemaje, sheria ipi lazima niifuate, NEMC wataniambia nini, bwana wa Sumatra ataniambia nini, TRA ataniambia nini.
naam.
Kwa hiyo vyote hivi.
Yes. Kwa hiyo huyu mtu anapima, anajipima kwenye ile biashara kabla hajaifanya ile biashara. Kama anataka kuimport au kuexport, anajua nikichukua sehemu fulani nitatumia gharama nyingi kuliko sehemu fulani.
Aha, ndio, ndio,
Nikichukua sehemu fulani ili niendane na sheria lazima nifanye kitu fulani na kitu fulani.
ndio.
Na wanasema itapunguza gharama za biashara kwa asilimia 14.6 kidunia.
Kwa kuwa na hizo ya, kwa sababu issue nini mwanafunzi wangu sasa unisikilize mimi mwalimu wako.
Naam, naam.
Lazima tutaniana hapa kidogo. Hapa ni kitu naita information asymmetry. Information in power, taarifa ni nafasi.
Yes, yes.
Sasa zote vikisha kuwepo pamoja, kusema kweli, ule muda mimi sasa kwenda kuanza kufanya utafiti, kwenda kutafuta kimoja kimoja, unakuwa umepunguza, na ndio sababu hiyo transport transaction cost, zile gharama za kufanya hii miamala zinapunguka sana.
Yes. Zinapungua sana.
Yeah.
Na lakini sio tu kupungua, zitaboost global trade kwa thamani ya dola trilioni 1 kwa mwaka.
Okay. Kwa hiyo unaona hapa kimsingi maana kurasimisha tu, kuweka mambo yakawa rasmi yakafahamika, ambayo ndio mada kuu ya leo katika uchumi wa dunia unakuwa kwa kiasi hicho.
Ndio. Yes. Yes, trilioni 1 bilioni dola trilioni 1 kwa mwaka.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia faida yake ni kubwa sana. Ndio maana sisi sasa tumeanzisha Trade Facilitation Portal ambayo kila mtu mfanyabiashara yoyote au mtu huru yoyote anaweza akaingia kwenye hiyo portal akapata taarifa za biashara za kuimport na kuexport.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Ni mtu mwingine natoka pale kufikiria kwamba BRELA inadhani inafanya shughuli za usajili wa makampuni na majina ya biashara tu. Na kwa mfano utekelezaji wa hiyo sera ya viwanda yenyewe kwa kota hizi tatu tu sisi, robo tatu hizi ambayo ya kuanzia Juni mpaka March 31 tulikuwa tumejiwekea malengo ya kutoa leseni za viwanda 126.
Robo tatu hizi. Ndio.
Tumetoa leseni 110 ambayo ni karibuni asilimia 76.
Ndio.
Lengo letu sisi sasa tuvuke haya malengo kama ni 126 basi tufike wakati tusajili zaidi ya 126.
Ndio. Aha.
Na tunaangalia vile vile kwa nini hatuwapati hao watu, kwa sababu hatuwezi kusajili kama hao watu hawajaja.
Ndio.
Inawezekana watu wana viwanda lakini hawarasimishi. Sasa lazima umfate, umuelezee urafiki wa kurasimisha na umuhimu wa kurasimisha. Hizi gunduzi tulizozitaja hapa tulijiwekea malengo ya kusajili gunduzi 18 kwa kota tatu, kwa sababu gunduzi sio nyingi kama hivyo.
Ndio. Yeah, na gunduzi nyingi zinatokana na sisi watafiti huku vyuoni na kadhalika, eh?
Na sisi wenyewe yes.
Ehe.
Sasa tumesajili gunduzi 19 ambayo ni karibuni asilimia 106.
Ndio.
Hapo ndo tunapotaka tufike.
Aha.
Na tulipoanzisha mfumo huu wa usajili, online registration system, ilirudisha nyuma kidogo usajili wetu. Ilifika wakati asilimia zile za usajili kutokana na malengo yetu, kwa sababu tulibaki na malengo ya yale yale ya makablasha, lakini watu wakawa wamerudi nyuma kwenye usajili kutokana na ugeni wa mfumo.
Yale ya mwaka Unajua kuna baadhi ni BBC, born before computer.
Born before computer.
Kwa hiyo kuna wakati ukiweka mfumo wa kielektroniki au vijana wa sasa hivi watoto wetu sisi hapa tunaita ni digital natives, wako sharp sana, ila kuna baadhi ya watu kwa kweli wa umri wetu na kuendelea, umri wangu wewe bado bwana mdogo kabisa, ukiwaambia mtandao wanayeyuka kabisa.
Naam. Yes. Sharp sana. Naam.
Kwa hiyo bado wanataka watembee na makabrasha na makabrasha makabrasha.
Naam. Na mkuu, watu wana lengo zuri sana na serikali, lakini sisi watendaji ndo tunajificha.
Ndio.
Ifike wakati, nafika wakati mwingine anasema sijawahi kuiona BRELA kuja kwenye mikoa yetu, kwenye mikoa kama Kigoma, kwenye mikoa, kwenye sehemu baadhi ya sehemu kama Chato kwa mzee, kwenye sehemu kama Bukoba.
Ndio. Ndio.
Nafika wakati anasema hatujaiona huku BRELA sisi.
Hatujaiona. Ehe.
Sasa ile sensitization isifike wakati ni wa kujitoa lawama tu, kujitoa burden ile ukaihamisha upande wa pili. Ifike wakati sema mimi ni muuzaji wa bidhaa kama BRELA, bidhaa yangu ni usajili, basi nihakikishe huu usajili ninaufanya na unamfikia na kila mtu anaujua.
Sawa, sasa bado tuko hapo kwenye urasimishaji wa biashara kiuchumi, bila shaka tunaelewa faida zake.
Naam, naam.
Mwingine hapa tujadili tu kwamba mwingine atasema sawa, unataka nirasimishe kusudi nipate mkopo, unataka nirasimishe nifahamike kisheria, nirasimishe ikiwe hiki na kile. Niliwahi kukutana na swali gumu, mtu akaniambia unataka nirasimishe kusudi kiuchumi niweze kupata mkopo. Nikamuuliza sasa, kama mimi sitaki mkopo, nina haja gani ya kujirasimisha? Kumbe actually sio Sio swala la mikopo tu. Kuna wakati fulani utataka ukue, kuna wakati fulani unataka uende kwenye soko la fedha ukapate mitaji kule.
Na hilo ndio lilikuwa swala la kumuuliza.
Kwa mfano, tutakuuliza wewe ni rasmi vipi, documents zako ziko wapi na kadhalika. Kuna wakati unataka mwekezaji, tunasema aje inject capital kwenye biashara yako. Haya maswali kwa vyovyote vile yatajitokeza.
Yatajitokeza, naam, naam.
Yeah.
Na tutoke wa Tanzania, tutoke kwenye kufikiria kutafuta riziki, twende mbali kwenye kufikiria kutafuta uchumi mkubwa.
Uchumi. Fafanua kidogo hapo.
Kwa sababu yes, kwa sababu sasa hivi
Nisiwe kuna kitu naita sema hand to mouth.
yes,
Yani unakula leo jioni inafika.
yes, hakuna mtu anayefanya ili asikue.
Ndio.
Iwe ni mfanyakazi anataka siku moja naye akue, atoke hatua moja aende nyingine, iwe ni mfanyabiashara naye anataka akue, iwe ni mkulima naye anataka akue.
Ndio.
Kama alilima eka 2, kuna wakati anataka alime eka 5, kuna wakati alime eka 10.
Sawa.
Kwa sababu na mahitaji nayo day to day yanaongezeka.
Yanaongezeka. Ndio.
Maisha yanapanda nayo.
Yeah.
Sasa ukitaka usikue we nani?
Yeah, na ni vizuri tukaelewa pia kwa maana hii ya kurasimisha hii biashara zetu. Kikimsingi kwa kweli unapoacha nyingi nje ya mfumo ulio rasmi, hata kwenye kufanya maamuzi ya kisera ya kisheria tunasema unakuwa una mislead kusema kweli.
Yes.
Kwa sababu ungeenda wizara lese katika mipango ya nchi, sasa tunazungumzia mpango wa pili wa maendeleo na kadhalika na kadhalika. Unapopanga kimsingi inategemea na takwimu rasmi ulizonazo.
Ndio.
Ukifikiri kwamba unapanga kwa ajili ya biashara 10 zilizoko hapa nchini, kumbe ziko 30, kumbe ziko 40, itakuwa ni tabu.
Yes. Yes.
Ukifikiri unajenga mabarabara, mareli na kadhalika kwa ajili ya biashara 30, kumbe ziko 50.
50
Unamaliza tu kujenga tayari congestion, yani zimeshajibana kwa sababu huna takwimu rasmi.
zimesha na zinakufa kwa sababu umetengeneza kitu kidogo kutokana na tofauti na mahitaji.
Zinakufa kusema kweli. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unatengeneza kitu ambacho sio halisi. Lakini hata kuwa na takwimu sahihi tu ya biashara. Serikali kuna wakati ina plani ipeleke kitu fulani sehemu fulani kutokana na mahitaji fulani.
Ndio.
Ukiwa wewe haupo kwenye takwimu hizo, tunakuleteaje huduma hii?
Ndio.
Serikali inakuleteaje huduma? Wewe unatuambia tujengee lami huku Ifakara labda.
Ndio.
Sasa Ifakara wewe una kitu gani cha uchumi? Una wafanyabiashara wangapi ambao mwisho wa siku hiyo lami itatumika? Niache kutengeneza sehemu ambapo kuna Mbeya, kuna mpunga utatoka, kuna mahindi, kuna viazi, ni kutengenezee wewe, lazima unishawishi.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes inafika na takwimu ndio zinazo
Na takwimu ndio zinazungumza na hizo zinatokana na zilivyorasimishwa pale. Mimi huwa naambia baadhi ya watu, kwa mfano, tunaona serikali, nazungumzia katika dunia, katika Afrika Mashariki na vile vile katika Tanzania, kwa mfano bajeti ya mwaka huu nasema itakuwa ni infrastructure heavy, kwa maana miundombinu itakuwa mingi sana, barabara na kadhalika.
Naam. Yes.
Lakini haitakuwa na maana yote kama tukijenga lile barabara, reli na nini, alafu akawa ni kima mmoja tu anavuka upande wa kulia kwenda kushoto, na nyani sijui na tumbili na nini, lakini kama ni biashara ita boost uchumi, tunasema ika unlock potentials, hapo ndio itakuwa na maana.
Ndio.
Lakini kusudi yote yatokee ni lazima haya mambo yawe rasmi sasa.
Lazima kurasimisha, lazima urasimishe, haikwepeki, lazima urasimishe. Na niseme tu, kama unajiona wewe bado huu si mhitaji wa kurasimisha, maana yake ujue tu kwenye uchumi huu tunaoenda nao wakati tunakuacha. Kwa mfano, wakati tunaanza mfumo ilifika wakati tulikuwa kwa mwezi unasajili kampuni 62, kampuni 120, lakini hata madhara ya hii sensitization tuliyofanya tu sasa hivi imeboost kampuni ambazo tulitakiwa tusajili labda katika ikota tatu 710, 7,110, tumesajili kampuni takriban 4,678.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni karibu ni asilimia 52, 51. Kwa hiyo maanake tumetoka kwenye hatua moja tumeenda kwenye hatua nyingine. Kwenye naam.
Lakini Bakari, na partly kwa kama hapa, lakini pia ambavyo unafundisha ni kitu kimoja kusajili biashara na kitu nyingine biashara hizo kuendelea. Hizi 4,000 leo tumesajili leo, baada ya mwaka kuna zitakazokufa hapa kusema kweli.
Ndio. Sasa
Huwa tunafanyaje kuhakikisha kwamba ndio tumesajili 4,000 mwaka huu, ni ngapi zimesurvive? Kwenye ujasiriamali wanaambia ni kampuni chache zina survive kuona birthday yake ya kwanza.
Sasa kufa kuna maana mbili. Kufa kwa maana ya kiutendaji, kiuchumi, lakini kuna kufa kwa maana ya msajili. Kwa maana
Kwamba tuko kwenye makabrasha kule tunaonekana zipo 4,000. Nikija uwandani, nikija kwenye field, nikija hapo Mbinga, Mbozi, Marali, nikienda kijiji cha Singakati tunaambia kuna biashara 10 30, ninaziona hizi hapa nikazishika kwa mkono.
Yes, na ndio maana katika sensitization Tunazofanya mara nyingi tunaambatana na watu wengine ambao ni trade facilitators ambao kuwajulisha sasa kwamba hiki ulichokisajili thamani yake vipi, na ikifika wakati natakiwa ukifanyeje, na tunaenda mpaka na watu wa mabenki ambao mwisho wa siku wanakuambia, "Ah, kwa nini unashindwa kufanya biashara?
Aha. Ndio.
Mimi nipo na fungu hili la kukopesha."
Ndio.
Kuna viongozi wa serikali wanamwambia, kwa mfano juzi tulikuwa na Mheshimiwa Mavunde Simiyu, anapita kwa wale wajasiriamali anauliza, "He, nyinyi kama vijana mlishawahi kuja kuomba serikalini hela?
Ndio.
Hey, basi tokeni njooni muombe hela.
Kuna fungu lile la vijana lile, ndio.
Kuna fungu lile vijana, mbona hamji kulichukua?"
Ndio.
Sasa unaangalia mpaka kiongozi wa serikali yeye anakuwa iga kuangalia maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Sasa hauwezi ukawa hivyo kama hujawa rasmi. Hauwezi ukawa hivyo kama hujajitokeza mbele. Kwa hiyo ili ufikiwe na hayo, kuna facilitators mbalimbali ambao wanaweza kukutoa hapo kupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Hilo tatizo lipo, lakini linapungua kwa asilimia kubwa sana. Zamani kwa mfano tulikuwa tuna makampuni mengi ya kiujanja ujanja, mengi ya mfukoni ya mabegi, lakini sasa hivi hamna hivyo.
Ndio.
Kila mtu anayesajili mara nyingi anakuwa na serious business to do.
Ndio.
Serious business to do.
Ndio.
Zamani, leo rais anapiga kelele kuhusu utakatishaji wa fedha. Utakatishaji wa fedha mwingi ulijificha kwenye usajili feki. Inafika wakati mtu anaenda kujisajili, anamweka mtoto wake wa miaka 2, anamweka shangazi yake huko, lakini sasa hivi ukitambulishia mtu nataka kitambulisho cha taifa Cha NIDA.
Cha NIDA kile.
Naam.
Nashukuru sana Bakari.
Asante sana.
Leo tukizungumza urasimishaji wa biashara na umuhimu wake katika uchumi, tuko na Bwana Bakari ambaye lazima niringe mwanafunzi wangu.
Asante sana.
Karibu sana Bakari, muda mwingine.
Shukrani sana.
Ndugu watazamaji, kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante sana.
Tunaamini tutafuatilia yaliyozungumzwa hapa na turasimishe biashara zetu kwa ajili ya ukuaji na ustawi wa uchumi wa Tanzania. Asanteni sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.